Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu wapendwa Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali alizotuneemesha. Swala na salamu zake zende kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo, naomba nichukue fursa hii adhim kuzungumza kwa njia ya kutanabahishana na kuelezana na kuzinduana na kufafanua juu ya suala miongoni mwa masala muhimu sana, hasa katika kipindi hiki tulicho nacho. Nadhani tunafahamu kwamba tupo katika mwezi wa Rabiul Awwal au mfungo sita tunauita hivyo. Mwezi huu watu wengi huwa wanakumbuka tukio kubwa la kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu huu, kuzaliwa kwake sallallahu alaihi wasallam. Wanakumbuka na wanahesabu hiyo ni katika neema, na ndivyo ilivyo, hiyo ni katika neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hivyo hukaa watu vikao mbalimbali wakaelezana habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila kinachomhusu yeye, kuanzia yale anayoyafundisha, sifa zake, historia yake, kila kitu. Kwa hiyo utashuhudia katika mwezi huu wa Rabiul Awwal sehemu nyingi, madaris mbalimbali, vyuo, mitaa, misikiti hufanya maulidi. Na maulidi maana yake ni mkusanyiko wa Waislamu wanaokaa kwa pamoja kuelezana habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yake, historia yake na mengineyo. Ndani ya kikao hicho huwepo usomwaji wa Qur'an. Ndani ya kikao hicho watu hupeana nasaha na kuelezana mambo mbalimbali ya dini, hufurahi kwa pamoja, hupeana sadaka, hujuana, mambo mengi hufanyika ya kheri. Sasa wakati haya yakifanyika katika kipindi kama hichi, upande wa pili kuna ndugu zetu wengine wao hupata jazba na hutumia muda mwingi na nguvu nyingi kulipinga suala hili. Na sasa wameshafika mbali ndugu zetu mpaka kuwa hata lugha wanazozitumia katika kupinga suala kama hili zimeshakuwa ni ngumu, lugha kali na chafu. Na hii ni kwa sababu wamefanya harakati za kupinga maulid kwa siku nyingi sana, lakini wanaona kila unapofika mwezi wa Rabiul Awwal watu wanazidi kufanya maulidi kila mahala. Sasa jambo hili la kuwa wao washatumia nguvu nyingi kupinga maulid tena siku nyingi kwa gharama kubwa, halafu ufike mwezi wa Rabiul Awwal bado waone watu kila sehemu, watu mbalimbali wanakusanyika mahala, kila kona wanafanya maulid, jambo hilo huwaudhi sana. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yamenishangaza mimi binafsi katika kipindi hichi ni kuona watu mbalimbali ambao wanatumia muda mwingi badala ya kufundisha mambo ya muhimu na ya kheri ya msingi katika dini, wanatumia muda wao kupinga watu kukaa na kumswalia Mtume na kumsifu Mtume. Wanapinga jambo hilo. Na mmoja katika nilowashuhudia, yeye alitumia takriban, bwana mmoja yupo, alitumia takriban dakika 76 nzima kupinga maulid tu. Yani dakika 76 alizitumia kupinga watu kukaa wakamsifu na kumswalia Mtume na kuelezana habari zake. Lakini katika dakika zote 76 alizozitumia hakuna hata hoja ya msingi moja aliyoizungumza. Na hoja zake tatu alizozungumza za msingi, kuna hoja ya kwamba maulidi hayafai kwa sababu yameanzishwa na Mashia. Kuna hoja nyingine aliitumia maulidi hayafai kwa sababu hayakufanywa na Mtume na masahaba. Na hoja nyingine maulidi hayafai kwa sababu yanafanywa ndani ya mwezi ambao alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa haya yote inshallah tutayaangalia moja baada ya jengine. Haya madai yote ya kupinga maulidi tutayaangalia na ufafanuzi wa majibu yake. Lakini kabla ya yote nikwambieni kwamba suala la kufanya maulid ni suala ambalo maulama wamelizungumza katika vitabu vyao, tena maulama wanaotegemewa, na wamelizungumza kwa hoja mbalimbali. Lakini naomba nichukue fursa hii insha Allahu taala kujibu madai ambayo hutumiwa kama ni hoja kupingia maulidi. Nachukua fursa hii kujibu madai ambayo hutumiwa kama ni hoja ya kupinga maulidi. Kuna madai mbalimbali ambayo mengine huonekana kama yana mashiko hivi na mengine huwa ni ya kutengeneza, lakini kwa ujumla yote hayana mashiko yoyote. Madai haya hutumiwa na wale wanaopinga maulid ili kuwarudisha nyuma wale wanaofanya maulid na kutaka kuwaaminisha watu wasiojua undani wa dini yao, wasiojua vizuri kupitia vitabu vya maulama na kusoma, kuwaaminisha kwamba jambo hili ni bid'a na halifai. Miongoni mwa madai ambayo yameshamiri na watu wamekuwa wakiyasema mara kwa mara na ambayo hutumiwa kama ni dalili ya kupinga maulid, dai la kwanza ni kwamba ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal ndio mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki. Ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal, kwa kauli yenye nguvu, alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tarehe 12 ndani ya mwezi huu wa Rabiul Awwal. Lakini hapo hapo ndani ya mwezi huu huu ndiyo mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki, aliondoka duniani. Sasa hoja ya kwanza ya wale wanaokataa maulidi, wao husema kwamba kwa kuwa Mtume amekufa ndani ya mwezi huu, basi kusherehekea kuja kwake ndani ya mwezi huu huu itakuwa ni kama kioja, ni kuto kumpenda Mtume, yani kama kwamba unasherehekea kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini watu wasihuzunike na wakati mwezi huu huu ndio aliyokufa Mtume, na kufa kwake au kuondoka kwake duniani ni msiba mkubwa? Sasa kwa nini watu wasihuzunike na badala yake wafurahie? Kwa hiyo jambo hili la kufurahia watu ndani ya mwezi ambao Mtume amekufa linaonyesha wazi kwamba hao watu hawana mapenzi ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio hoja ya kwanza au madai ya kwanza yanayoletwa. Nini jibu la madai haya? Jibu la madai haya wamejibu maulama akiwemo al-Imamu Suyuti rahimahullah kwamba Uislamu umefundisha kusherehekea na kudhihirisha na kushukuru neema pale inapotokea neema. Uislamu umefundisha inapotokea neema, basi Waislamu waidhihirishe neema na waifurahikie na washukuru. Na vile vile Uislamu ukafundisha unapotokea msiba, basi Waislamu wanatakiwa washukuru kwa Allah, wajue kwamba ule msiba unatoka kwa Allah, lakini wasidhihirishe wakafanya tena kila wakati kudhihirisha ule msiba, wafiche na washukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na isiyo kwamba ule msiba kila wakati waukumbuke, wakae kwa pamoja, waudhihirishe, itakuwa huko sasa mwisho ni kuomboleza. Kwa hiyo msiba tumefundishwa kuuficha na kuvumilia, lakini furaha tumefundishwa kuidhihirisha na kushukuru na kufurahia. Na mfano wa hilo maulama wakatoa ni kama vile ambavyo sheria ya Uislamu imehimiza na imefundisha mtoto anapozaliwa kufanyiwa akika. Mtoto anapozaliwa hufanyiwa akika, huchinjiwa. Lakini sheria hiyo hiyo ya Uislamu haijafundisha mtoto anapokufa achinjiwe. Ina maana lile la mwanzo la kumchinjia mtoto anapokuja duniani ni kuonyesha furaha na kushukuru na kudhihirisha ile furaha. Lakini mtoto anapoondoka, anapokufa, hachinjiwi. Kwa hiyo ule msiba mtu anauficha na anasubiri. Kwa hiyo Uislamu kwa ujumla umetufundisha kufurahia neema na kuidhihirisha na kuificha na kusubiri wakati wa msiba. Na kwa hivyo tunapoonyesha furaha ya neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, ametuletea ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi huu wa mfungo sita, huwa hatukusudii furaha ile kufurahikia kufa kwake. Tunafurahia kuzaliwa kwake. Kwa unaposema vipi mtu atafurahia mwezi ambao mtume ndo aliondoka, itakuwa hilo swala mantiki yake ni ndogo sana, kwa sababu anachokifurahia mtu si kule kuondoka kwa mtume, si ule msiba. Msiba sisi tumefundishwa tunyamaze, tusubirie, tuvumilie basi, lakini ule msiba upo na hakuna asiyeumia kwa msiba kuondoka mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tulichofundishwa ni kufurahikia neema. Na kwa hivyo watu wanapofurahikia ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal huwa hawafurahikii kuondoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanafurahikia ule ujio wake, wanafurahikia ile neema. Na sisi kufurahikia neema ndio jambo ambalo tumefundishwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema Muhammad, uwaambie wafuasi wako kwa fadhila za Allah na kwa rehma zake, kwa hayo na wafurahi. Al-Imamu Suyuti rahimahullah amesema naqilan an Ibn Abbas, akinukuu kutoka kwa Ibn Abbas kuhusu aya hii au tafsiri au maana ya aya hii, amesema Al-Imamu Suyuti, fadlullah al-ilm wa rahmatuhu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aya hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tufurahikie neema na fadhila za Allah, anasema fadhila aliyoikusudia Allah muifurahikie ni elimu, na rehma yake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rejea katika kitabu Ad-Durrul Manthur, juzuu ya pili ukurasa wa 308 utayaona haya maneno ya Al-Imamu Suyuti. Kwa hiyo kule kufurahikia neema ndiyo jambo lililofundishwa na ni jambo matlub, linatakiwa. Na kwa hivyo majibu ya madai haya kwamba watu wana vipi wafurahikie mwezi ambao wamekufa, wanachokifurahikia ni kuzaliwa na kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni neema. Neema wakati wote ni inatakiwa mtu afurahie, lakini msiba hatakiwi mtu audhihirishe kwamba akae vikao tena au anataja habari za msiba, huko kutakuwa ni kuomboleza. Msiba ukishatokea watu wanatakiwa washukuru, wasubiri, wavumilie, kisha wakae kimya, waachie, kwa sababu hiyo pia ni kadari ya Allah. Lakini furaha na neema, kufurahikiwa na watu kudhihirisha shukrani zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hilo ndo jambo lililofundishwa na si kwamba ni jambo la kubuni au kufikiria. Kwa hiyo watu wanaposherehekea hawasherehekei kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu suala hilo linawauma, lakini wanasherehekea na kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hoja hii ni katika hoja ambazo haziwezi kuwa ni hoja zenye mashiko. Lakini hoja ya pili ambayo kuna ndugu yetu mmoja tumemuona akielezea hoja hii au madai yake haya kwa muda wa takriban nusu saa haipungui, akinukuu tarehe yake, sijui anaitoa wapi ile tarehe, lakini alikuwa akinukuu tarehe inayosema kwamba maulidi yameasisiwa na mashia, watu wa ovu, na akitaja baadhi ya watu wabaya ambao ndio waasisi wa maulidi. Katika hili hatujui anazungumza suala hili kwa upande gani. Hatujui kama anazungumza vitabu vilivyotungwa vya maulidi au anazungumza ule mkusanyiko. Kama ni mkusanyiko, tumenukuu katika vitabu vya maulama kwamba wa kwanza kabisa kufanya mikusanyiko mikubwa ya maulid alikuwa ni Al-Malikul Mudhaffar Abu Said Kukburi ibn Ali. Abu Said Kukburi ibn Ali, huyu ndo alikuwa wa kwanza kabisa kuweka mikusanyiko mikubwa kabisa na kufanya maulidi. Sheikh Ibn Kathir rahimahullah anamuelezea katika tarehe yake, anasema huyu kana ya'malu al-maulid ash-sharif, alikuwa akifanya maulidi fi Rabi'il awwal, katika mwezi wa mfungo sita, wayahtafilu bihi ihtifalan haila, na alikuwa akifanya mikusanyiko mikubwa. Wa kana shahman, na sifa zake Ibn Kathir anamsifu huyu bwana, anasema na alikuwa hodari, shujaan, ni shujaa, aqilan, mwenye akili, adilan rahimahullah, tena ni muadilifu, Allah amrahamu, wa akrama mathwah, na atukuze mafikio yake.
Ukirejea katika Alhawi lilfatawa juzu ya kwanza ukurasa wa 292 utayaona hayo. Sasa katika suala la mikusanyiko tunapokea kwamba huyu Al-Malikul Muzaffar ndiye wa kwanza kuweka mikusanyiko mikubwa ya maulidi, na amemsifu Sheikh Ibn Kathir kwamba alikuwa ni katika watu wema. Sasa sijui alikuwa akizungumza kwa upande gani, lakini twende hivyo hivyo anavyotaka yeye kwamba maulidi yameasisiwa na Mashia, na kwa hivyo kwa nini watu wafanye kitu ambacho kimetoka kwa Mashia? Kama maulidi wameanzisha Mashia, kwa nini watu wafanye kitu ambacho wamekianzisha Mashia? Na Mashia wana mapungufu mengi katika dini, kwa nini iwe hivyo? Yani kana kwamba watu wanawahesabu Mashia ni watu wapotofu. Maana yake tuhesabu hivyo kwamba Mashia ni watu wenye mapungufu mengi na si watu ambao mara nyingi tunakubaliana nao katika mambo mengi. Sasa kwa nini wakati wameanzisha wao maulid, kwa nini watu hayachukue? Imekuwa hii ni katika hoja. Jibu ni kwamba kwa ijma ya maulama wote, maulama wote wanakubaliana na ni kanuni, alhaqu yuqbalu min ayi jihatin jaa, haki hupokelewa, haki hukubaliwa, huchukuliwa kutoka upande wowote inakotoka. Haki hata kama atakuja nayo adui, haki hata kama atakuja nayo muovu, haki hata kama atakuja nayo kafiri, lakini wakati ni haki inapokelewa. Kwa hiyo masala ya kwamba maulidi yameletwa na Mashia au yameletwa na watu fulani si masala yenye kuingia akilini. Suala ni kwamba kile kitu kilicholetwa na hao waloleta ni kizima au kibovu, ni sahihi si sahihi. Hiyo ndo nukta muhimu. Na ndio maana katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, akikuleteeni mtu muovu habari, jambo lolote, sio kwamba lirudisheni, lichunguzeni kwanza, lifanyieni utafiti, likiwa ndilo lifanyieni kazi, likiwa silo basi liacheni. Lakini masala ya kwamba kitu kikitoka kwa kafiri, hata kama kitakuwa ni kitu cha kheri, ndicho kizima, sisi tukitupe, basi kwa kanuni hii itakuwa ni kazi sana, tunaweza kutupa vingi sana, kwa sababu hata ukiangalia ilmu takriban tunasema ilmu yote msingi wake ni Qur'ani na Sunna, lakini kuna ilmu hizi za kisekula, mfano kemia, biolojia, tunaona kanuni wamezitengeneza watu ambao sio Waislamu, wametengeneza kanuni, ingawa asili yake ni Qur'ani na Sunna, lakini waliotengeneza kanuni wakachapa vitabu ni watu ambao sio Waislamu, lakini vitabu vyao tunavipokea na tunavisoma. Elimu hizi za fizikia, biolojia, kemia tunasoma. Sasa kusema kwamba hiki kitabu na kanuni hizi kazipanga asiyekuwa Muislamu, na kwa hivyo tusizichukue kwa sababu kazipanga asiyekuwa Muislamu, sasa itakuwa ni kioja kikubwa sana. Kwa hiyo hoja ya kusema kwamba maulidi yameletwa na Mashia ndo tuyawache, hiyo si hoja, kwa sababu kanuni ambayo inakubaliwa na maulama wote, ijmaa ya maulama wa ahlu sunna wal jamaa, kwamba haki inakubaliwa, inapokelewa bila ya kutazama wapi imetoka ile haki. Ikiwa ni haki tu basi tutaiweka katika mizani tuipime, ni haki si haki. Ikiwa kama ni haki basi tutaipokea, ikiwa kama si haki tutaiacha. Na ikiwa kama si haki, hata kama itatoka kwa watu wa kheri, wakati si haki tutaiacha. Na ikiwa ni haki, hata kama itatoka kwa mtu muovu, wakati ni haki tutaichukua. Hiyo ndo kanuni. Kwa hiyo kwa ufupi, hilo ndo jibu la madai yanayosema kwamba maulidi yanatoka kwa Mashia. Iwe hivyo, lakini hiyo bado haijawa ni hoja. Nukta nyingine au madai mengine ya wanaopinga maulidi ni kwamba katika maulidi kuna itra. Itra yani kuvuka mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili tumeshalishuhudia kwamba si kwamba jambo hili lipo, bali tulichokiona ni ufahamu tu basi wa zile abiyat na saj'i zilizopo katika Barzanj na abiyati za qasaid na anashid mbalimbali zinazoimbwa katika maulidi. Tulichokiona ni kwamba ufahamu tu basi wa kufahamu yale mashairi, zile kasida, zile anashid ndo unaosumbua, lakini kuwa kuna itra, kuna kumsifu Mtume, kuna kupindukia, Kiasi ya kwamba kumpa Mtume sifa za Mungu hilo jambo halipo. Na mfano hivi karibuni kuna ndugu yetu mmoja, yeye alikamata kitabu cha Barzanji. Alipokamata kitabu cha Barzanji akapinga maneno ya Mtume, akapinga hadithi sahihi ya Mtume ambayo ni muttafaqun alayhi, akaipinga akidhania kwamba anaipinga Barzanji. Yani amenukuu mstari kutoka kwenye kitabu cha Barzanji kisha akapinga, akasema ni ukafiri. Kumbe ule mstari aliounukuu yule mwenye Barzanji ameweka tu, lakini ni hadithi sahihi ya Mtume, na mstari wenyewe ulikuwa unasema ya mahiya dhunub. Mwenye Barzanji amemwita Mtume ewe mwenye kufuta dhambi, yeye alivyotafsiri ewe mwenye kufuta dhambi, ya mahiya dhunub. Kwa hiyo akasema huu ni ukafiri, na mashekhe wengine tukawaona wakamjibu kinahwu na nini, lakini wala ilikuwa haina haja ya kutumia nguvu nyingi wala nahwu katika kumjibu. Ile ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ni muttafaqun alaihi. Na hadithi hii ukiangalia katika kitabu cha al-Imam Malik al-Muwatta ni hadithi ya mwisho iliyofunga kitabu. Al-Imam Malik ameiweka hadithi hii katika kitabu mlango babu asma'i nabii, na vile vile kitabu Asma'i Nabii, ndio hadithi ya mwisho iliyofunga kitabu cha al-Imam Malik. Lakini hadithi ambayo ipo katika Sahihi Bukhari, ni hadithi ambayo ipo katika Sahihi Muslim, ni hadithi sahihi. Hadithi yenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna li asma, mimi nina majina, mimi Muhammad nina majina, miongoni mwa majina yangu ana Muhammad, mimi ni Muhammad, wa ana Ahmad, wa ana almahi alladhi yamhu Allahu bi alkufr. Mimi naitwa Ahmad, naitwa Muhammad na naitwa Almahi, kifutio, kifutio ambacho Allah hufutia ukafiri. Yani mimi ni kifutio ambaye Allah hunitumia kufuta ukafiri. Ana almahi wa ana almahi alladhi yamhu Allahu bi alkufr. Akaendelea Mtume akasema, wa ana alhashir alladhi yuhsharu nnasu ala qadami wa ana alaqib. Ameyataja majina yake matano Mtume. Mimi ni al-Aqib, mimi ni al-Hashir, Ahmad, Muhammad na al-Mahi. Al-Mahi manake ni kifutio. Anasema Mtume Allah hufutia ukafiri kwa kutumia kifutio mimi. Ni hadithi sahihi. Basi yeye haya maneno mwenye Barzanji alipoyaandika ya mahi adhunub, akatafsiri ewe mwenye kufuta madhambi, ilhali ewe kifutio cha madhambi. Hadithi inasema Mtume anasema mimi ni kifutio ambacho Allah hufutia ukafiri. Hivi kuna dhambi kubwa kuliko ushirikina ambayo ndo hiyo ukafiri? Kuna dhambi kubwa kuliko ushirikina, ndo huo ukafiri. Sasa mwenye Barzanji kamwita Mtume kifutio cha madhambi. Mtume mwenyewe kwenye hadithi sahihi anasema mimi ni kifutio cha ukafiri. Sasa huyu akaja akamkosoa vikali mwenye Barzanji, akaja akamwambia wewe huu ni ukafiri kwenye Barzanji humo. Sasa tulichokibaini kwa haraka haraka, na ziko mifano mengi, lakini tunatumia wakati ili tunajaribu kufupisha mambo, lakini iko mifano mingi ya abiyati ambazo wamekuja watu tofauti tofauti kuja kumkosoa Buswiri, kuja kumkosoa Jaafar al-Barzanji, lakini tatizo ni ule uelewa. Wa kam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min alfahmi saqim, wangapi katika watu hukosoa kilicho sahihi, kumbe tatizo ni ufahamu, lakini anachokikosoa ni sahihi, tatizo ufahamu wake tu basi. Kwa hiyo mfano huu ambao tumeuona wa mwenzetu ambaye kabisa amesema kwenye Barzanji kuna ukafiri, na akasema huu ni ukafiri kumuita Mtume almahi adhunub, ilhali mwenyewe Mtume katika hadithi ambayo ni sahih biijma'i ulama wal muslimin tayari ameshasema ana almahi alladhi yamhu Allahu bi alkufr, mimi ni kifutio ambacho Allah hufutia ukafiri kwa kutumia kifutio mimi. Hadithi ni sahihi muttafaqun alayhi, na ni hadithi ambayo kama nilivyosema ipo hadithi ya mwisho kabisa katika kitabu cha Al-Muwatta ya Imam Malik. Kwa hiyo picha ya wazi ni kwamba si kwamba kwenye maulidi kuna itra, kupindukia mipaka kumsifu Mtume, hapana. Lakini tatizo ni kuyafahamu yale mashairi au maneno ambayo yameelezwa na yanatajwa katika maulidi. Hilo ndo tatizo. Na ni kwamba tatizo jingine, mtu anaposikia jambo badala ya kuwauliza wahusika ili akapata ufafanuzi, anakurupuka kupinga na kukufurisha watu. Hilo tatizo nalo.
Kwanza waulize wale wahusika, hebu tuambieni nini maana haya maelezo. Ukishaelezwa halafu ndo una haki ya kuja tena ukaeleza kwamba kwa mlivyoeleza naona bado maelezo hayajajitosheleza. Lakini sasa kukurupuka tu ukaja ukafiri, hayo ni huu ni shirki, uzushi, itakuwa ni katika akili za kidogo zina ni matatizo ya kiakili. Kwa hiyo katika tuhuma ya kwamba kwenye maulidi kuna itra, tunasema tuhuma hiyo ni inatokana na ufinyu wa ufahamu, inatokana na ufinyu wa ufahamu. Katika madai mengi yanayotumiwa kupinga maulid, dai kubwa katika yote hayo, dai kubwa ni kwamba maulid ni bid'a, hayakufanyika wakati wa mtume mwenyewe, hayakufanyika wakati wa masahaba, hayakufanyika wakati wa tabi'in, hayakufanyika baada ya hapo. Karne saba, miaka 700 takriban, maulidi hayakufanyika. Sasa iweje tena maulidi haya yafae, na wakati kinachojulikanwa ni kwamba kile ambacho hakikufanyika wakati wa mtume au tabi'in au baada ya hapo hakiwezi kukubalika, hakiwezi kupokelewa katika Uislamu? Hii ndo hoja kubwa. Hizi nyingine zote ni hoja za kutengeneza tengeneza tu ambazo hazina mashiko, lakini hoja kubwa wanayoitegemea watu ni hii kwamba maulid ni bid'a. Kwanza, jambo la kwanza, tukija kwenye taarif, definition ya maulidi yenyewe, tutaona kwamba maulid ni kikao ambacho watu hukaa wakataja mambo ya kheri. Kwenye maulidi husikii watu kutaja au kuhimizana kunywa pombe, wala watu kuhimizana kuzini, wala kutaja mambo ya ovyo. Kwenye maulidi watu wanataja mambo ya kheri, husomwa Qur'ani, watu hupeana mawaidha na husomwa sifa za Mtume, hutolewa historia na mambo kama hayo. Sasa tukija kwenye maana hii ya maulidi halisi, ni kwamba utakuta wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kikao kama hichi kilifanyika katika hadithi aliyopokea An-Nasai, hadithi ambayo ni sahihi. Hadithi ndefu, kwa kuifupisha ni kwamba kharaja sallallahu alaihi wasallam ala halaqatin min ashabihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka akakuta kikundi cha masahaba zake wamekusanyika, wamekaa. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ajlasakum, kipi kimekuwekeni? Yani mmekaa hapa mnafanya nini? Faqalu, wakasema masahaba, jalasna nadhkuru llaha wa nahmaduhu ala ma hadana lilislam wa manna bihi alaina. Kilichotuweka hapa, tumekaa sisi tunamdhukuru Allah, tunamsifu, tunamshukuru kwa yale ambayo kwa vile alivyotuongoza katika Uislamu na akatuneemesha neema ya Uislamu. Kwa hiyo hapa sisi tunataja habari za Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zake, tunamueleza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema kwamba ni bishara na kupeni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Jibrilu amenijia ananipa habari, Allah anajitapa kwa kikao chenu hiki cha kheri. Sasa hiki ni kikao, wamekaa tu masahaba wanaelezana habari za Allah subhanahu wa ta'ala, wanamtaja Allah, wanamdhukuru Allah. Kama ilivyo huku watu wanakaa wanamswalia Mtume, wanamtaja Allah, wanapeana mauidha, basi hakuna kubwa jingine linalofanyika, wanaelezana sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukichukua maana halisi yenyewe ya maulid utakuta yamethibiti. Bali angalia hadithi nyingine sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema majtamaa qaumun fatafarraqu min ghairi dhikri llah wassalati ala nabii illa kaannama tafarraqu an jifati himar wa kana dhalika almajlis alaihim hasra au kama jaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu hawatokaa kikao chao chochote, yani maana yake Mtume anasema ruhusa kukaa kikao chochote, kongamano, mkutano wowote ni ruhusa, lakini watu hawatokaa kikao halafu ikawa ndani ya kikao chao hiko wakazungumza wanavyojua wenyewe katika mipango ya kidunia ya kidini, wakazungumza wenyewe, lakini ikawa ndani ya kikao chao hicho mwanzo mpaka mwisho hawakumtaja Allah wala kumsalia Mtume, basi Kikao chao hiko siku ya Kiyama watakuja kukijutia. Hadithi ya Mtume sahihi, Mtume anasema watu kama watakaa halafu ndani ya kikao chao wasimswalie Mtume wala wasimtaje Allah, kikao hicho watakuja kukijutia. Sasa hapa Mtume anaonyesha ruhusa kwanza ya kukaa hicho kikao, yani mkakusanyika mkakaa kikao, lakini ole wenu ikiwa mtakaa kikao, ndani ya kikao chenu msimtaje Allah na Mtume. Hebu chukua mafhumu mukhalafa ya hii hadithi. Sasa ikiwa watu wanakaa kwa ajili hiyo tu ya kumtaja Allah na kumswalia Mtume, pia bado iwe haifai. Yani ikiwa watu watakaa kwa pamoja wasimtaje Allah na kumswalia Mtume ndani ya kikao chao, kikao chao kitakuwa ruhusa, lakini watakuja kukijutia. Kwa hiyo katika kikao mtachokaa, jadilini mnachojadili, lakini hayo mambo ya kheri tu, lakini ndani yake mhakikishe mnamswalia Allah na mnamswalia Mtume na kumtaja Allah. Sasa vipi iwe kikao ambacho kazi yake ni hiyo tu ya kumtaja Allah na kumswalia Mtume bado kiwe hakifai? Hili jambo linaingia akilini kweli? Kwa hiyo ukiangalia hadithi hizi mbili, mfano hadithi hizi mbili nilizokupa zitakuthibitishia kwamba kikao cha Maulid ni kikao ambacho kimethibiti katika Sunna. Lakini tuchukulie hivyo sasa ufahamu ambao wao wanautaka, tuchukulie hivyo wanavyolazimisha, manake tujalie maulidi ni bid'a, twende hivyo hivyo, maulidi ni bid'a, hayakuwepo wakati wa Mtume, hayakuwepo wakati wa tabi'in, hayakuwepo karne saba, hayakuwepo hata kipindi cha maimamu wanne, hayakuwepo. Tuchukulie hivyo, twende hivyo sasa. Tuanze na hadithi ya kullu bid'atin dhalala, kabla ya kutoa mifano na kuuliza maswali yetu ambayo tunasema bado hayajapata majibu. Kabla ya kuuliza maswali yetu kuhusu hili, ni kwanza twende katika hadithi ambazo huwa zinatumiwa. Hadithi ya kwanza ni kullu bid'atin dhalala. Mtume anasema kila bid'a ni upotevu, na kwa hadithi hii wanasema ni hoja ya kwamba maulid hayafai kwa sababu hayakufanywa na Mtume mwenyewe wala masahaba, nao walikuwa wanampenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye hadithi hii tunasisitiza kwamba ufahamu huu wa kwamba kila ambacho Mtume hakukifanya na masahaba zake hakifai, ufahamu huu ni ufahamu wa kujizonga, na tutatoa mifano na tutauliza maswali yetu. Ufahamu huu ni ufahamu wa kujizonga kwa sababu hadithi ya kullu bid'atin dhalala, Mtume alichokimaanisha kama wanavyosema maimamu na maulama akiwemo al-Imamu Shafi'i, shekhe wa mashekhe, kwamba Mtume alichokikusudia ni kwamba ile bid'a ambayo ina khalif sheria, yani bid'a aliyoikusudia Mtume ni ule uzushi ambao unaenda kinyume na sheria, yani unapindua sheria. Ama lile litakaloletwa jipya likawa linaenda sambamba na sheria na lina maslaha katika sheria, hilo suala litakubaliwa. Ama lile ambalo limezushwa likapindisha utaratibu wa sheria, basi hilo litakataliwa. Kwa hiyo lile ambalo litakuwa halendi sambamba na mafundisho litakataliwa, lakini kusema yote yatakataliwa, hii si sahihi, na ufahamu huu ni wa kujizonga na una maswali yasiyojibika. Ufahamu huu wa kwamba kila alilolileta Mtume, kila ambalo hakulifanya Mtume halifai. Sasa taratibu, tukija kwenye hii hadithi kullu bid'atin dhalala, tutaona kwamba bid'a walioeleza maulama aliyokusudia Mtume ni ile ambayo ina khalifu sheria, na ndio maana maulama wakasema vile vile hata hiyo kullu huwa haitumiki kwamba ni kwa ujumla wakati wote, haitumiki kwamba kullu ni vyote, haitumiki hivyo mara zote. Na hata katika Qur'ani utakapoenda utaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha kullu katika Qur'ani kwa maana tofauti tofauti. Kwa hiyo kullu wakati mwingine hutumika kwa maana ya kulia vyote, na kullu wakati mwingine hutumika kwa maana vingi vyao, baadhi, sio vyote. Na utaona katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kullu wa khalaqa kulla shay, au kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Hii kullu ya hapa inamaanisha nafsi zote, au wa khalaqa kulla shay, na ameumba Allah kila kitu. Sasa kullu ya hapa inaonyesha vyote, lakini kullu nyingine haionyeshi vyote. Mfano katika Qur'ani hiyo hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema Akiwaeleza watu wa Ad walivyoangamizwa, watu wa Nabiullahi Hud, kaumu Ad, anasema Allah subhanahu wa ta'ala alipeleka upepo, upepo ambao tudammiru kulla shay, upepo ambao uliangamiza kila kitu. Sasa ukijiuliza, upepo alioupeleka Allah kwa Ad, watu wa Ad, uliangamiza kila kitu au uliangamiza majumba tu na vile vilivyokuwa vinamilikiwa na watu wa Ad? Ikiwa kama tutasema basi iliangamiza kila kitu, kwa maana kila kitu, haijaacha kitu, basi upepo huo utakuwa umeangamiza mpaka ardhi, utakuwa umeangamiza mpaka mbingu, itakuwa ni hivyo. Lakini ikiwa hivyo unavitoa, basi unarudia pale pale kwamba kullu hiyo si ya kila kitu. Lakini ukija katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona hii kullu ameitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya hadithi kuonyesha kwamba si kila kitu. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza mwanamke ambaye atakuwa anatembea akiwa amejitia manukato vizuri, amejipamba, kila anapopita basi mwanamke huyo kila mwanamme atakayekuwa anamuangalia yeye, yule mwanamke atakuwa amezini. Tena Mtume akasema wa kullu ain zania, na kila jicho litakalomuangalia yule mwanamke litakuwa limezini. Kullu, kasema Mtume, kila jicho. Sasa ukichukua hadithi hii utaona sasa kila jicho mpaka jicho jicho lolote mpaka jicho la watu wema. Maulama wameielezea hadithi hii kwamba jicho lenyewe lilokusudiwa jicho ambalo litamwangalia mwanamke kwa matamanio, sio kila jicho. Macho ambayo yatakuwa yameangalia lakini yameona, lakini hayakukusudia kuangalia kwa matamanio, jicho hilo halitohesabiwa kwamba limezini. Ni jicho ambalo limeangalia kwa matamanio, na hii ni kullu. Au katika hadithi nyingine ya Mtume aliposema habatu sauda dawa kullu da, habat soda ni dawa ya magonjwa yote. Maulama wanasema kullu ile si yote yote, baadhi, lakini ni mengi. Kwa hiyo kusema kullu bid'a kwa maana bid'a zote, ufahamu huu ni wa kujizonga. Na turudi kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, aliwafundisha vipi masahaba zake kuhusiana na jambo jipya linalozushwa? Aliwafundisha vipi? Aliwaelekeza vipi masahaba zake kuhusu suala linalozushwa, suala jipya? Yani likija suala jipya waamiliane nalo vipi? Mwangalie Mtume anatufahamisha vipi kwenye suala ambalo likiletwa suala jipya leo ambalo hakulileta yeye Mtume, tulirudishe au tuliweke kwenye mizani, tulipime. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa kesi ambayo hii ni hadithi sahihi imethibiti. Aliletewa kesi kwamba kuna muansari mmoja, yeye akiswalisha, huyo muansari kila akiswalisha basi lazima aanze kusoma kul huwallahu, suratul Ikhlas, kisha ndo asome sura nyingine, lazima kwenye swala zote, mpaka ikawashughulisha ile masahaba. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakampa ile kesi, wakamwambia Rasulullah, tumekuja kukulalamikia huyu bwana, yeye kila akiswalisha lazima aanze na kul huwallahu, lazima, alafu tena ndo asome sura nyingine. Kwa nini mbona tuletea uzushi, mambo ambayo hayapo, kujipangilia hivi ndo vipi kwenye ibada? Yani kama kajifaradhishia. Mtume akawaambia, hakuwaambia tu basi wakati sijafanya mimi hilo, sijapanga mimi, bid'a haifai. Akawaambia kamuulizeni kwa nini. Walipoenda kumuuliza kwa nini, akasema ni kwa sababu mimi naipenda hii sura, naipenda tu kutokana na ya maelezo yaliyomo ndani yake, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaja wakamwambia Mtume. Walipomwambia Mtume, Mtume akamwambia basi kuipenda kwake atapata pepo kwa kule kuipenda kwake hiyo, kwa maana hilo jambo analolifanya ni zuri. Sasa angalia, Mtume ameletewa jambo ambalo halikutoka kwake, lakini alilithibitisha baada ya kuliweka kwenye nini? Baada ya kuliweka kwenye mizani. Kwa hiyo hakuna kwanza anayesema kwamba kila litakalokuja jipya bid'a yoyote ichukuliwe. Hakuna anayesema hivyo. Maana wenzetu wanaelezea kama kwamba labda masufi ni watu wanaokubali bid'a. Hamna mtu anayekubali bid'a.
Isipokuwa tunachokisema ni kwamba kile kinachozushwa tunakiweka kwenye mizani. Ikiwa mtu leo atakuja alafu swala ya adhuhuri aswali rakaa 5, tutarudisha bidaa hiyo na tutamwambia hii na khalif misingi ya sheria. Kwanza ibada imehadidiwa na Mtume amesema swallu kama raaitumuni usalli. Akija mtu kwenye ibada ya hija akaongeza mambo, tutamkatalia, tutamwambia Mtume kasema khudhu anni manasikakum, halafu hii ni kupindua ibada, hakufai. Kwa hiyo tutaiangalia ile ambayo imeletwa bid'a, kile kilichozuliwa tutakiweka katika mizani, halafu tutakichukua tukijadili, hichi kitakuwa ni mubah au kitakuwa haram au kitakuwa makruhu au kitakuwa halali, tutakijadili. Lakini kusema kwamba kwa ujumla kila ambacho hakukifanya Mtume kisikubalike, hii kanuni itakuwa ni ya kujizonga. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, masahaba wenyewe waliamiliana vipi na bid'a? Masahaba wenyewe walichukua kanuni ile ile walofundishwa na Mtume kwamba jambo linapokuja ambalo sikulifundisha mimi lirejesheni katika asili ambayo ni Qur'ani na Sunna, kisha lipimeni. Mkishalirejesha kwenye Qur'ani na Sunna, mkishaliweka kwenye mizani, itakudhihirikieni kwamba jambo hilo linafaa au halifai. Na ndio maana masahaba wakaja wakaikusanya Qur'ani, si amri ya Mtume ile, lakini wakaikusanya Qur'ani. Na Sayyidina Umar alipolipeleka hili mwanzo kwa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar alikuwa akishaanza kuwa mkali kwamba ni bid'a. Hili ni jambo la kheri, akasema Sayyidina Umar. Wakaikusanya Qur'ani, jambo ambalo Mtume hakufundisha. Zikaja zikakusanywa hadithi, jambo ambalo Mtume aliliashiria pia kwamba hata hadithi msiziandike, hadithi msiziandike. Lakini hadithi zikaja zikakusanywa katika zama tofauti tofauti. Kwa hiyo haya walioyafanya masahaba walitumia kanuni ile ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kinachokuja tutakipima. Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, yeye alianzisha adhana ya pili, adhana ambayo ni adhana ya kwanza katika swala ya Ijumaa. Wakati wa Mtume ilikuwa halipo, yeye akaanzisha kwanza, inasomwa adhana ya kwanza kuwashtua watu, yani kuwazindua watu, kisha inakuja adhana ya pili. Hili lilikuwa halipo wakati wa Mtume, lakini Sayyidina Uthman akaja akalianzisha. Sasa hatuwezi tukasema bwana bid'a kaanzisha uzushi. Sasa kuna wengine tunapowapa mifano hii kwamba masahaba mbona wamefanya mambo ambayo Mtume hakufanya, wanasema Mtume kasema tamassaku bisunnati wa sunnati khulafai rashidin, shikamaneni na suna zangu, shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu almahdiyin. Wanasema hivyo. Jibu ni kwamba Mtume aliposema shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu, hakuorodhesha makhalifa. Hakusema Mtume kwamba makhalifa wangu wenyewe ni Umar, Abu Bakar, Uthman na Ali. Hakusema hivyo. Laiti angelisema hivyo tungekuwa tumeshajifunga kwamba ala, kumbe Umar, Uthman, Abu Bakar na Ali, hawa makhalifa hawa wamepewa ruhusa wao ya kuanzisha mambo mazuri. Lakini Mtume hakusema makhalifa wangu ni wanne, yeye kazungumza makhalifa tu. Ina maana alichokimaanisha Mtume makhalifa wake, ambapo khalifa ni mtawala wa Waislamu anayefuata taratibu za Kiislamu na anayeongoza kwa uadilifu. Ina maana kama wale makhalifa wangeliendelea, wasingeliishia pale, dola ya Kiislamu isingelianguka, ingelikuwa bado kuna ipo ile ile ya kufata mwongozo wa makhalifa. Kwa hiyo hadithi hii si hoja ya kusema kwamba masahaba kama wameruhusiwa hivi kuanzisha vitu vipya, hapana. Halafu kusema hivyo ni kujizonga, kwa sababu unaposema al-yawma akmaltu lakum dinakum, unapoisoma aya hiyo kwamba Mtume kashushiwa aya imesema leo nimekukamilisheni dini yenu, alafu urudi hapo hapo useme lakini masahaba wao walileta mambo mapya kwa sababu wao sasa dini imeshakamilika wakati wa Mtume, halafu unakuja kusema lakini masahaba huko walikuwa wanaendeleza. Sasa hicho alichokuwa anakiendeleza kuandika msahafu, kukusanya, kuanzisha adhana ya kwanza ya Ijumaa, hiki kilikuwa kinatoka wapi? Na wewe ushasema huku kullu bid'atin dhalala, kullu ushaifunga na aya ushasema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Bali kama haitoshi, sasa hivi ndo tumevuruga kabisa katika masala ya bidaa. Sasa hivi na ambapo sisi tumeuliza suala hili la kwamba maulid hayafai kwa sababu Mtume hakufanya.
kwa sababu masahaba hawakufanya. Tumeuliza suala sisi, tumeuliza masuala machache tu, lakini kubwa tuliuliza kuhusu musabaka ya Qur'ani, tukauliza kuhusu kutiwa nukta na shakli msahafu. Msahafu ulikuwa hauko vile ulivyo sasa hivi. Masala ya kutiwa shakli, nukta, kupambwa pambwa ni masala ambayo yalianza wakati wa Al-Hajjaj ibn Yusuf, mpaka leo yamekuja. Uzushi umeigizwa ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini watu wakasema hii najua haya yatawezesha Qur'ani isomwe vizuri. Sasa ni nini hicho unachokizungumza? Ni maslaha hayo, na umeona kwamba kufanya hivyo hakuendani kinyume na sheria ya Allah, ukajuzisha kwa sababu umetaka wewe. Kuanzisha madaris hizi tunazoona, kuhusisha ilmu, tukatunga vitabu. Siku ya Ramadhani watu wakajilazimisha na kusoma Qur'ani yote, kila tarawehe moja ikawa inasomwa juzuu moja. Tena mtu marufuku mwezi 3 au tarehe 3 Ramadhani kuja kusoma juzu ya kwanza ni marufuku, anatakiwa asome ile ile juzu ya 3, juzu siku ya 4 asome juzu ya 4, siku ya 5 asome juzu ya 5. Haya yametolewa wapi? Wakati haya wanayoyafanya ndo hawa ambao wanasema sisi tunafanya mfumo wa mtume tu. Sasa hili mmelitoa wapi? Hili maana yake unajua, kwa sababu ndani ya mwezi huu Qur'ani imeshuka. Sasa kutengeneza hoja kwa kile unachokitaka wewe, halafu kwa kile ambacho hukitaki ukatengeneza kwamba ukakiita bid'a, lakini unachokitaka wewe hata kama ni bid'a ukakitengeneza kama kitu kinachofaa, si uadilifu na si haki. Kwa hiyo katika masala tuliouliza mengi ya bid'a nyingi zilizoanzishwa ni bid'a ya musabaka, ambapo mpaka leo jawabu hakuna. Bid'a ya musabaka, na musabaka unafanana na maulidi, mashindano ya Qur'ani yanayofanywa kipindi cha Ramadhani. Kwa hapa kwetu Tanzania tunashuhudia mashindano makubwa yanayofanywa kule Dar es Salaam, kiwanja cha mpira pale, kike kiume, wazee kwa vijana, wanaingia watu Waislamu, waliokuwa si Waislamu, na wakati mwingine wasiokuwa Waislamu wanakuwa ndo wageni rasmi. Wanaoendesha mashindano hayo ndo wale wanaosema maulidi hayafai kwa sababu hayakufanywa na Mtume. Kisha katika mashindano yale wanawekwa majaji, kisha majaji wale wanatoa hukumu, wanajaji. Wakishajaji, kuna mtu pale kahifadhi juzuu 30 anaambiwa kashindwa. Halafu kuna mwingine kahifadhi juzuu 30 vile vile anaambiwa kashinda. Halafu mmoja anaweza kupewa milioni 10, mwingine akapewa milioni 2. Kwa hiyo mmoja anaondoka mnyonge pale, kahifadhi juzuu 30 ujue wewe, na mwingine anaondoka pale furaha. Wengine wanalia kabisa, wengine wanasema wameonewa, umefanyika upendeleo. Watu wote wamehifadhi kitabu cha Allah, alafu unatangaza huyu kashindwa. Mtu atashindwaje kwanza kama kahifadhi kitabu cha Allah, alafu unasema kashindwa? Kashindwa na nini? Wakati watu wengi wameshindwa kuhifadhi hata juzuu 5 tu, alafu unasema kashindwa, unaambia chukua hizi pesa kidogo, wewe umeshindwa. Yule mwingine unaambia wewe umeshinda. Huu mfumo huu ulikuwepo lini? Wakati wa Mtume haukuwepo, wakati wa masahaba haukuwepo, wakati wa tabi'in haukuwepo tena. Halafu yanafanywa kipindi cha Ramadhani tu. Kipindi kama hichi kilichokuwa si cha Ramadhani, kunakuwa kuna michuano ya wilaya, sijui ya kanda. Ikifika Ramadhani ndo ligi kuu inakuwa tayari sasa, ndo fainali. Ni bid'a tena, mfumo wake hauna tofauti na maulidi, hauna kabisa. Lakini ukiuliza ili watu wanakwambia maana yake Mwenyezi Mungu kasema faliyatanafasil mutanafisuna. Mmoja yeye anasema wakati wa Mtume walishindana mashindano ya ngamia, vitu ambavyo hata akilini haviingii. Sasa kushindana mashindano ya ngamia na mfumo huu wa mashindano ya Qur'ani wapi na wapi? Faliyatanafasil mutanafisun, washindano wenye kushindana katika kheri, ndo mashindano kama hayo, ndo namna hiyo mnayoyafanya nyie. Na maswahaba walipenda Qur'ani kuliko sisi na hawakufanya hayo. Kwa hiyo ikiwa mtu atabeba dhana hii ya kwamba maulidi hayakufanyika wakati wa Mtume na kwa hivyo bida na kwa hivyo hayawezi kufaa, basi abebe hiyo hiyo dhana katika yaliyobakia. Isiwe anatazama kile anachokitaka yeye ndo aseme kinafaa, kile asichokitaka aseme hakifai. Sasa hii itakuwa si uadilifu na si haki. Kwa hiyo tunasema kwamba hizi itikadi zibebwe kwa ujumla, zisibebwe nusu nusu, kwamba mtu akachukua kile ambacho anakitaka yeye na anakihisi yeye ndicho. Hii inakuwa ni kama tunasema taasub, inakuwa kama mtu kushadidia tu jambo, lakini hana hoja ya mantiki, hoja inayoingia akilini, hana mantiki katika hoja yake.
Hana umadhubuti katika hoja. Kwa hiyo kwanza tungelijibiwa suala la haya tunayoyauliza kwamba haya yalifanyika, mbona hayakufanywa na Mtume? Lakini leo yanafanywa, watu wanatangaza dini kwenye mitandao ya kijamii, ndo wako wanatangaza dini. Na mmoja yeye ambaye ndo tumemuona anasema maulid ni upumbavu wa kufanywa na Mtume, anamurikwa kamera. Kama wewe ni mtu wa sunna kweli, hilo picha ambalo unamurikwa, kwa nini ambalo linaenda kubakia kwenye mitandao ya kijamii huko, picha lako mwenyewe huko unafanya pilika zako, picha lako linaonekana katika mitandao ya kijamii. Kama wewe kweli ni mtu wa sunna, hilo picha unalomurikwa la nini? Kwa nini wakati unayapinga hayo maulidi kwa kuwa hayakufanyika, na hilo picha wewe ulikuwa uliondoshe, we nasikika sauti tu, lakini kwa sababu kile kakitaka yeye na anaonekana kwamba anaona kwamba asipomurikwa hatopata umashuhuri na hatojulikana. Kwa hiyo ili ajulikane amurikwe, na kwa hivyo atatumia nguvu nyingi kuhalalisha lile, kwa sababu lile kalitaka yeye. Sasa hii habari ya kwamba kile unachokitaka wewe kiwe halali, yani kile haramu ya wenzako kwako wewe halali, halali yako wewe kwa wenzako iwe haramu, hii haiko sawa. Kwa hiyo kuhusu hoja hii ya kwamba ni swala ambalo Mtume hakulifanya, ni hoja ambayo kiukweli inakuwa inatia mashaka, na sisi bado tunashangaa, hivi kuna kitu nyuma au ndio msukumo wa watu tu katika ufahamu? Maanake ni kama inatia wasiwasi. Inapofika kipindi cha maulidi, watu wanakuwa ni wakali na wanakemea kwa nguvu nyingi kuliko hata wanavyotumia nguvu hizo katika mambo mengine. Yaani anafanywa mambo mengi na sherehe zinafanywa nyingi, lakini wala hawasemi. Zinafanywa sherehe nyingi katika nchi na watu wanaenda wanasherehekea, lakini hawasemi, wanatulia. Na hata ikifika siku ya siasa, ya mikutano, kampeni, watu wanafanya kampeni kike kiume, wala kimya, wamenyamaza kimya, hawasemi kitu, wala humsikia akasema kampeni hizi hazifai, bidaa, uzushi, wanawake na wanaume, ngoma ndani yake, hawasemi kitu. Lakini kikifika kipindi cha maulidi, kwa nini mtu anaumia? Kwa nini mtume asifiwe? Watu wakae wamsifu mtume, wamtaje mtume, habari zake. Mtu anaumia, anatumia dakika nyingi kuelezea ubaya wa mtu kukaa na kumweleza mtume. Sasa mpaka wakati mwingine tunapata wasiwasi, hivi ni ufahamu au kuna kitu chengine nyuma mtu kinasababisha haya? Ndio maana wakati mwingine kuna watu wanasema nyie itakuwa mumpendi mtume. Ni sahihi, kwa sababu inashangaza, kwa nini iwe hasira nyingi, iwe makasiriko kwa watu kumsifu mtume? Na mambo mengine mwe hamtumii nguvu nyingi, mtu anahamaki jambo ambalo limeshasemwa na maulama wakubwa, akina al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani, akina al-Imamu As-Sakhawi rahimahumullah, al-Imam al-Iraqi, al-Imam As-Suyuti, As-Subki na wengine wengi wameshalikubali suala la maulid na wameshalielezea, wameshalitolea dalili. Sasa iwe bado mpaka unatoa maneno makali, maneno ya kejeli, unakumba wanachuoni, watu unatukana. Sasa kwa sababu tu watu wamekaa wamemtaja mtume tu, ndo hasira zako zote hizo. Hili linatutia wasiwasi, huenda labda kuna jambo jingine huko nyuma. Lakini kwa ufupi tuseme kwamba hoja ya kwamba maulidi haya kuletwa na mtume, hiyo hoja haina mashiko. Lakini hoja nyingine au jambo jingine linalosemwa ni kwamba maulidi ni happy birthday na kujifananisha na makafiri. Maulidi hayafanani na happy birthday, sababu happy birthday hufanywa siku moja. Maulidi yanafanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Rabiul Awwal wote, mwanzo mpaka mwisho. Nadhani na sisi ni mashuhuda. Bali maulidi mengine hufanyika ndani ya mfungo 7. Maulidi nyingine hufanyika baada ya Ramadhan. Mimi kuna maulidi naifahamu inafanyika kila baada ya funga 6, zile 6 tu Shawwal. Kuna maulidi hufanyika siku tofauti tofauti. Watu wakati mwingine wakizaa hufanya maulidi. Watu wakati mwingine wakiwa na sherehe kidogo hufanya maulidi. Kwa hiyo maulidi hayawezi kufanana na happy birthday. Lakini hizi ni hoja tu za kutengeneza, ni kama maneno. Lakini tunachokisema ni kwamba haijakatazwa mtu kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Kwa sababu Mtume mwenyewe alipoulizwa kwa nini anafunga siku ya Jumatatu, alisema dhalika yaumu wulidtu fihi, kwa sababu hiyo ni siku niliyozaliwa. Na kwa hivyo hakuna tatizo kuadhimisha siku ya kuzaliwa. Tatizo unaadhimisha vipi basi. Na tunachokisema ni kwamba Mtume hakulifunga suala la kwamba yeye Alikuwa anafunga kwa sababu ndio siku alozaliwa, akasema na mimi nakwambia ni mfunge na ni marufuku kufanya jingine. Alilolionyesha Mtume ni kwamba mimi nafanya moja katika mambo ya kheri kwa kuadhimisha kwangu basi, lakini hakulifunga na wala hakuweka kwamba ni katazo asije akafanya mtu njia nyingine ya kheri. Yeye kaonyesha njia ya kheri moja anayofanya ni hii, kufunga. Kuna njia za kheri nyingi ambazo Mtume amezifundisha, na katika Qur'an tumeambiwa kwa ujumla, wafa'alul khairat, nyinyi fanyeni tu kheri. Sasa ikiwa mtu atatoa sadaka, atafanya lolote, ataingia katika kheri, lakini Mtume hakulifunga ile akasema kwamba ni marufuku mtu asije akafanya njia nyingine isipokuwa hii niliyoifanya mimi katika kuadhimisha. Angelisema hivyo ingelikuwa sana kosa. Na kwa hivyo watu wanayafanya yote, kufunga wanafunga na kusherehekea neema pia wanasherehekea neema hii kubwa ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivyo si swala la happy birthday wala si swala la kuwaiga makafiri. Kuasisi mtu na kuomba amani na kuiadhimisha siku ya kuzaliwa ni swala la kuqallid sheria au sunna ya Mtume, na ni vile vile kufuata Qur'an. Mtume anasema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wassalamu alayya, Nabiyullah Isa, Allah anamnukuu katika Qur'an anasema wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Iwe amani juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa. Kwa hiyo itakuwa kufanya maulid ni kuwaiga manasara au kuiga Qur'an, ni kuifuata Qur'an, sio kuwaiga manasara. Hakuna nasara ambaye anamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na anamsherehekea, hakuna, wala haifanani hasa na idi ya manasara kumsherehekea kuzaliwa kwa Jesus na jinsi watu wanavyofanya maulidi, kwa sababu maulidi hufanywa katika sherehe tofauti, namna tofauti, siku tofauti tofauti, lakini kushamiri hushamiri katika mwezi wa Rabiul Awwal. Na kwa vile watu hawawezi kufanya maulidi kila siku, vile vikao vinahitaji gharama, vinahitaji kujipanga, ni vitu ambavyo ni vyema kuvifanya ndani ya mnasaba wa jambo ili vilete hamasa zaidi, kama vile yanavyofanywa mashindano ya Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani zaidi kuliko miezi mingine. Kwa hiyo kuadhimisha siku ya kuzaliwa na kuomba mtu ni suala la kuifuata Qur'ani na sio kufata manasara. Jambo jingine au madai mengine yanayoletwa ni kwamba katika maulid kuna itikadi ya kuwa mtume huhudhuria kwenye maulid. Itikadi hii ni mbovu, mtume hawezi kuhudhuria ndani ya maulidi, watu wanasema kama hivyo. Lakini kiufupi Al-Imamu Malik rahimahullah anasema balaghani, imenifikia habari, anna ruha mursala tadhhabu haithu shaat, roho za hao waliotangulia huachiwa, hutembea zinapotaka, roho huenda zinapotaka na zinaweza kuhudhuria katika sehemu mbalimbali roho. Al-Imam Malik huyo. Lakini amesema Salmanul Farisi anasema arwahul mu'minina fi barzakhin min al-ard tadhhabu haythu sha'at, roho za waumini katika maisha ya kaburini, maisha ya barzakh, zinakwenda zinapotaka, zinaachiwa. Maneno haya hayapo katika kitabu cha masufi. Kayaangalie maneno haya kwenye kitabu Ar-Ruh cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah, ukurasa wa 144. Kwa hiyo itikadi walionayo watu kwamba mtume anaweza kuhudhuria kwa roho yake, si kwa mwili wake. Hayo ya kwa mwili ni maneno ambayo mnayasema nyie. Lakini jambo jingine ni kwamba wanasema kwamba maulidi ni ibada, si ibada. Wanauliza hivyo, maulidi ni ibada, si ibada? Mbona kama mnatengeneza ibada? Sasa hii hoja imetengenezwa na wale wanaopinga maulidi, wameitengeneza kwanza, halafu wao wenyewe wakapinga kile walichokitengeneza. Yaani wametengeneza kitu halafu kile walichokitengeneza wakakipinga. Suala la kusema kuna ibada inayoitwa maulid, hakuna aliyesema hivyo. Tunachokisema sisi kwamba maulid ni kikao kinachoeleza mambo ya kheri, basi ni kikao ambacho watu huelezana habari ya kheri. Hatujasema kwamba kuna ibada inaitwa maulid. Hili jina maulid ni ibada fulani. Yaani watu wametengeneza hoja hiyo kwamba kuna ibada ya swala, ya funga, kuna ibada ya maulid ili wapate kupinga. Katengeneza mtu hoja ili apate kupita hapo hapo apinge. Hakuna anayesema kwamba neno maulid ni ibada. Kinachosemwa kwamba ndani ya maulid ndo kuna ibada, si kwamba kuna ibada inaitwa maulid. Hakuna anayesema hivyo. Sisi hatusemi hivyo. Tunasema kwamba ndani ya maulid Kuna ibada, kwa sababu ndani ya maulid kuna kumswalia Mtume ambayo ni ibada. Ndani ya maulid kuna kusoma Qur'an ni ibada. Ndani ya maulid kuna kukumbushana mambo ya kheri. Ndani ya maulid kuna kupeana sadaka ni ibada, kuunga undugu. Kwa hiyo ndani ya maulid kuna ibada. Litakuja swali hilo kwamba maulidi ni ibada, ndani ya maulidi kuna ibada. Ama jina kwamba jina maulid kwamba ni ibada, hakuna aliyesema. Hiyo ni hoja ambayo mmetengeneza nyie, alafu nyinyi mmepata chochoro ya kupinga. Lakini hakuna aliyesema kwamba kuna ibada inaitwa maulid. Hakuna. Watu wanachojua maulid ni kikao cha kukumbushana kheri, kama nyie vile mnavyokaa vikao vyenu vya makongamano, sijui miski ya roho na vitu mbalimbali. Katika jambo ambalo linakuwa linatushangaza na mifano tuliyoipiga huko nyuma ni kwamba watu wanatengeneza makongamano. Moja katika makongamano yanayotengenezwa na ndugu zetu wanaopinga maulid ni kongamano linaloitwa Miski ya Roho. Sijui kama limekufa ndani ya kipindi hichi, lakini ni ndani ya miaka hii. Hiyo Miski ya Roho sijui kama ndo kongamano, ndani yake wanaletwa waimbaji wa nashid, wanaimba, wanakuja mashekhe wanatoa nasaha. Ukirejea kwenye mtandao utakuta Miski ya Roho. Kongamano linatengenezwa, wanakuja waimbaji wanashidi, wanaimba, alafu wanakuja mashekhe wanatoa mawaidha. Yani ni kama maulidi. Lakini kwa kuwa wamelitaka wao hilo, tena linatengenezwa kwenye kumbi, wanakuja mle wanakaa watu maalumu. Lakini kwa kuwa wamelitaka wao hilo halina shida. Lakini kama hilo lingelifanywa na watu wengine kisha wao wakawa na msimamo kwamba halifai, ingelikuwa tabu, angelikufurishwa mtu. Watu walikuwa wanapinga maulidi hapa, alafu mtu akishamaliza kupinga anatoka anaenda jitimai. Sasa ndo unafanya nini? Yaani umepinga maulidi alafu unaenda jitimai. Na walikuwa hapa mashehe maarufu, Allah warahamu. Lakini alikuwa mtu mkali, povu la mdomo kwamba maulidi hayafai. Halafu huyo tunaenda kumuona jitimai, ambako huko jitimai ukenda kike kiume kama sokoni. Alafu anaenda pale anakaa anatoa mawaidha, ile inafaa, lakini huko haifai maulidi. Sasa kwa ajabu sana imekuwa sasa ugomvi ni kutajwa mtume au ugomvi ni kile kikao, ugomvi ni kitu gani? Ajabu sana. Kwa hiyo kusema maulidi ni ibada, hapana. Ndani ya maulidi ndo kuna ibada. Ama kusema idi ndo jengine hilo. Wanasema kuna wameongeza idi, baada zile idi zilizopangwa wameziongeza idi nyingine, na hiyo pia ni hoja ambayo mmeitengeneza, alafu wenyewe mnapinga wenyewe. Baada ya kutengeneza mnapinga. Hakuna aliyesema kwamba leo ni siku ya idi, kwa hiyo kwa sababu watu wanavaa nguo mpya ndo idi. Hakuna aliyesema hivyo kwamba leo ni siku ya Idi, kwa hiyo tunafurahi jamani siku ya Idi. Hapana, ni siku tu watu wamepanga siku zile, vikao vyetu tutakuwa tunaweka kipindi fulani, basi tukumbushane zaidi. Na si kwamba watu hawampendi mtume, watu wanampenda mtume kila siku, watu wanaelezana habari za mtume kila siku, lakini kuandaa vikao maalumu, watu wakaona tuandae vikao maalumu hasa vinavyokwenda na mnasaba wa siku, lakini si kwamba watu ndo hawampendi mtume siku zilizobakia. Hapana. Kwa hiyo kusema ni idi, hakuna anayesema ni idi, bali watu wanahesabu ni mikusanyiko ya kukumbushana mambo ya kheri kama yalivyo makongamano na mihadhara tu. Kwa hiyo hiyo ni idi, kwamba ni idi wameongeza idi, hilo unalisema wewe na unasema jambo na unatengeneza hoja alafu unapinga wewe mwenyewe. Sasa miongoni mwa mambo yanayotushughulisha, narejea tena, ni kwamba hasira zimekuwa, makasiriko yamekuwa makubwa. Sisi tunauliza maswali hayajibiwi, lakini makasiriko ya kwamba maulidi hayafai yamekuwa ni makubwa sana. Watu wanatumia muda mwingi sana kupinga maulidi tu. Kwa nini mtume watu hasikae akasifiwa? Na wakiona hivyo wameshamiri, nadhani anayeishi hapa Zanzibar atakuwa anaona ni shuhuda, kila kijiji kimefanya maulidi. Sasa wenzetu wakiona hivyo, hapo tena huwa mtu anaweza akalazwa kabisa hospitali, hasira, presha, maneno makali. Sasa katika maneno maajabu tuliyopokea ni kwamba kuna mmoja yeye anasema kwamba huenda wanaofanya maulidi nahisi kama shetani, anasema hivyo shekhe huyo. Lakini hii iko wazi kwamba ni shetani ni yeye, kwa sababu Al-Hafidh Al-Iraqi, Al-Imam Al-Iraqi katika kitabu chake kinachoitwa Mauridul Hani anasema shetani amepokea athari kwamba shetani katika siku alizopata tabu na kupiga kelele ni siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipiga mayowe, hasira shetani.
Kwa hiyo akisema kwamba wanafanya maulidi shetani, mbona kama inageuka kwake? Kwa hiyo hiyo iko wazi kwamba ushetani unamgeuka huyo msemaji ambaye anakasirika kama alivyokasirika shetani kwa athari ambazo zimepokewa. Bali kuna mmoja yeye jana nimepewa taarifa na kwamba lipo ili jambo nilifuatilia. Mmoja yeye ametoa hutuba ya Ijumaa kwenye mimbar ya Ijumaa, akasema anayefanya maulid ni kafiri, anayefanya na anayesaidia, anayechangia ni kafiri. Sasa nikamwambia yule aliyenipa habari ile, nikamwambia wala usipate tabu, hapo iko wazi kafiri ni yeye. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahihi, ayyuma rajulin qala li akhihi ya kafir, mtu yoyote atakayemwambia ndugu yake Muislamu, atakayemwita ewe kafiri, akamwita kafiri ndugu yake Muislamu ambaye si kafiri, basi Mtume anasema faqad baa biha ahaduhuma, huo ukafiri utamstahikia mmoja wao. Kama Muislamu kamwita mwenzake kafiri, ukafiri utamstahikia mmoja wao. Inkana kama qal wa illa rajaat alayhi, ikiwa kama alivyosema ni sawa kwamba yule aliyemwita ni kafiri sawa, lakini akiwa si kafiri basi ukafiri utarudi kwake. Hadithi ni muttafaqun alayhi, hadithi ni sahihi. Kwa hiyo Mtume amesema wazi wazi, ayuma rajulin qala li akhihi ya kafir faqad baa biha ahaduhuma in kana kama qala wa illa rajaat alayhi. Muislam au mtu yoyote atakayemwita ndugu yake kafir, akamwita kafiri, basi ajue ukafiri unamstahikia mmoja wao. Akiwa yule aliyomwita kafiri sawa, akiwa si kafiri ukafiri utamrejea yeye, yeye ndo atakuwa kafiri. Hii ni hadithi ya Mtume sahihi. Kwa hiyo masala ya mtu kuwaita wenzake makafiri wakawa si makafiri, ule ukafiri humrudia yeye. Kwa hiyo wala usipate tabu ukiona mtu ana kafiri, hilo khurafu, hilo kafiri, wala usipate tabu ikiwa wewe si kafiri na unalifahamu hilo kwamba mimi si kafir na ninachokifanya nakifanya kwa muongozo wa salafu saleh, wema waliopita, maulama wenye kutegemewa, basi ujue huo kafiri ushamrudia yeye. Kwa hiyo kafiri ni yeye, wala usije ukaumiza kichwa sana kwa sababu ananiita mimi kafiri, mimi sio kafiri lakini ananiita kafiri. Mtume hilo kishaliweka wazi. Kwa hiyo kiufupi tunachokisema ni kwamba muda unaotumiwa katika kukataza mikusanyiko ya maulid ungetumiwa muda huo katika kukataza mambo mengine ya msingi na kuelimisha mambo mengine ya msingi, kwa sababu sidhani kama watu wenye ufahamu mzuri na ambao wanaziona kauli za maulama kuhusu hayo maulidi watakubali kuliacha hilo, kwa sababu tayari wameshatulizwa na hoja. Kwa hiyo unapotumia nguvu nyingi unakuwa kama unajisumbua bure, sababu watu tayari wameshatulizwa na hoja za Qur'ani na Sunna na kauli za maulama. Kwa unapokuja ukaleta kauli zako nyingine, wao kuzikubali wakati wameshashiba hoja ni ngumu sana. Utajisumbua na utatumia muda bure, utapoteza muda bure. Cha msingi tunachokunasihi ewe mwenye kupinga maulidi, ungeutumia muda wako vizuri huo wa kupingia maulidi katika kufundisha vitu vya muhimu na kukataza mambo yaliyokuwa hayafai katika jamii na kuelimisha watu dini yao na mambo ya msingi katika dini yao. Hili litakupotezea muda bure na kwamba utakuwa unapinga kitu ambacho ilikuwa haifai kupingwa, lakini wewe unapinga na kwa hivyo unapoteza muda bure. Tumejaribu kuzirejea hoja au madai ya wale wanaopinga maulidi kwa ufupi, na ikiwa kutatokezea hoja nyingine ya ziada au kutahitaji ufafanuzi zaidi, basi insha Allahu taala tutaendeleza kutoa ufafanuzi zaidi, lakini kwa ufupi itoshe kwamba hoja hizi tumezijibu kwa ufupi, na tosheke mtu na majibu haya na arudi katika vitabu vya maulama ambao tumewaashiria wameelekeza, na vitabu vimetungwa vingi na viko makini kabisa. Ukivirejea hivyo, kama wewe ni msomi mzuri, kuna kitabu kinaitwa Al-Ihtifalu bil Maulidi Nabawi, rejea usome mle mwanzo mpaka mwisho, soma mstari baada ya mstari, utadhihirikiwa na ukweli. Kitabu kile kimezungumza maulid tu. Kuna kitabu kama Al-Mawsu'atul Yusufiyya fi Bayani Adillati Sufiyya na vinginevyo vingi. Kwa hiyo ukirejea, nadhani unaweza ukatosheka na ukapata kujua ukweli uko wapi. Lakini kiufupi, nasaha yangu ya mwisho ni kwamba Waislamu waheshimiane na wasikatane.
Na isiwe sababu ya kutofautiana kwao ndo uhasama na uadui mpaka kukufurishana, kuitana makafiri, kuitana maadui. Waislamu tuwe kitu kimoja. Akili na ufahamu hauwezi kuiana ukawa sawa, haiwezekani. Huwezi kulazimisha ufahamu wako ukubaliwe na kila mtu, hilo jambo haliwezekani. Na kwa hivyo tukae, tufike wakati tuheshimiane, yani kila mmoja aheshimu rai ya mwenzake, kila mmoja aheshimu fikra ya mwenzake. Tuheshimiane na tukae pamoja, lakini tusisozane mpaka tukapoteza mwelekeo. Wakati ambao sisi Waislamu tutakuwa tunagombana, tunakufurishana, tunahasimiana, wenzetu wao wasiokuwa Waislamu wanatengeneza njia za kutubomoa, tuzidi kupoteana, alafu mwisho tuwe hatuna mwelekeo wa dini, badala yake tuwe watu ambao tupo tupo tu, hatujui tunachofanya, hatujui tunakoenda, sisi tunakamatana mashati wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ikitokea jambo kama hili, watu wamekhtalifiana, tueleze kwa adabu, kila mmoja aeleze hoja. Unapoanza kulembea matusi, unaonyesha kwamba tayari hoja zimeshakushinda. Wewe eleza hoja, huna haja ya kutukana mtu, ukamwita mtu kafir, ukamwita mtu adui wa Allah, ukamwita mtu ni mzushi, ukamwita, haina haja ya kumtukana. Wewe eleza hoja, ikiwa ni mwanamme kweli, ikiwa umeshiba elimu kweli, eleza hoja basi. Ukishaeleza hoja zako na watu watajibu hoja zako kwa hoja zao. Halafu watu wa kawaida watapima, wataweka katika mizani hoja zako na hoja za wenzako. Hapo sasa ndo itabainika. Lakini ukianza kusimama ukatukana, wewe unaonyesha kwamba tayari unauoga na hujiamini, na kwa hivyo wewe unakimbilia matusi. Na matusi si jambo linalofaa kwa Waislamu, wala kukufurishana si jambo linalofaa katika Uislamu. Kumkufurisha Muislamu mwenziwe ni kukufuru, yaani kule kukufurisha mwenzako ni kukufuru. Kwa hiyo insha Allah taala tutakuja kuendelea katika vipindi vingine na fafanuzi za mambo mengine mbalimbali. Itoshe katika haya tuliyoyasema, na ikiwa kuna jambo la ziada tutakuja kulionyesha insha Allah taala. Tunamwomba Allah atuwafikishe kutenda kheri na atuwezeshe kuyaacha yaliyo ya shari, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.